Habari za asubuhi. Asanteni sana.
Wamesema vijana ndiyo tegemeo la taifa, hivyo ni vyema kushirikiana na jamii katika shughuli za maendeleo na kuonyesha mfano katika kutenda kazi hizo ambazo pia ni msingi wa maendeleo yao. Wakifanya kazi za usafi huko Forodhani, vijana hao kwa pamoja wamesema katika kuadhimisha siku ya vijana duniani ni muhimu vijana wenyewe kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza majukumu yao.
Naambia wafate huu ujumbe au wafate hizi tamaduni za kusafisha mazingira kwa sababu wana prevent disease in our community au kwa watu wengine katika taifa letu.
Kwa hiyo faida kubwa ambazo tumezipata kuona kwamba kwanza tumeshirikiana pamoja, lakini vile vile tumefanya kitu ambacho kikubwa kuisaidia jamii juu ya usafi wa mazingira.
Kiongozi wa kundi hilo Happy Kigwa kutoka ubalozi wa Marekani amesema fursa hiyo ni moja katika kutekeleza maazimio ya kupatiwa mafunzo na mashirika ya kimataifa.
Kuhamasisha vijana katika kufanya shughuli mbalimbali ambazo ni za ku give back to the community. Kwa hiyo ubalozi wa Marekani ikishirikiana na Young African Leaders Initiative ambayo inaitwa YALI, tumeamua kufanya event ambayo inawashirikisha vijana kutoka Zanzibar pamoja na maeneo ya karibu katika kufanya community service, na lengo mojawapo ambalo tumeliamua kulifanya leo ni kusafisha bahari, eneo la beach ya Forodhani.
Baadhi ya vijana kwa upande wao wamesema utekelezaji wa kazi za kijamii zinawezesha kukutana na kubadilishana uzoefu.
Kuendeleza mazoezi kama haya ya kusafisha miji, kusafisha mazingira, basi na shughuli zetu za kiutalii nazo zitakuwa zaidi. Na sisi nilikuwa na brother yangu hapa ananisimulia mambo mengine tofauti, na mimi kidogo yananigonga kwenye kichwa.
Actually nimejifunza vitu viwili vitatu apart from kukutana, kuweza kujuana na wenzetu ambao kuwa ni timu ya Yali Network.
Nikiripoti na Tomadi Kipevu, ZBC.